Kwamba natangaza kikosi. Kwa hivyo tumechagua wachezaji 24 ambao wataingia kambini kesho kujiandaa na mechi ya Qualify World Cup na Morocco. Yakub Suleiman JKT, Ali Salim Simba, Hussein Masalanga Singida Big Star, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pascal Msindo Azam, Miraj Abdalla Coastal Union, Ibrahim Bacca Yanga, Dickson Job Yanga, Abdulrazak Mohamed Simba, Ibrahim Ahmed Mashujaa, Haji Mnoga Salford City England, Novatus Miroshi Gold ZFC Uturuki, Mudathir Yahya Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Faisal Salim Azam, Charles M'Mombwa Newcastle United Jets Australia, Kibu Dennis Simba, Simon Msuva Al-Talaba FC Iraq, Clement Mzize Yanga, Idi Suleiman Nado Azam, Suleiman Mwalimu Wydad Casablanca Morocco na Kelvin John Aalborg BK Denmark. Kwanza hii ni mechi ambayo tunataka nafasi ya kwenda kucheza World Cup. Nafikiri ni ndoto ya kila Mtanzania. Kwa hivyo ni mechi moja ngumu, tunacheza timu bora duniani. Kwa hivyo tumejaribu kuzingatia tuna wachezaji wa aina gani kwa kipindi hichi. Naamini tumekuwa na mwendelezo mzuri ya timu yetu ya national team kwa kipindi kirefu, na kwa sasa hawa ni wachezaji ambao wanaonekana wana consistent perform kwenye timu zao na wanafanya vizuri. Kwa hivyo tumeangalia hicho na tumejaribu kutafuta wachezaji ambao wanaweza compete na uhalisia wa mashindano ya timu ambayo tunaenda kucheza nao kwa sasa. Of course kwa performance ya Samatta sasa hivi tulikuwa tunahitaji kuliko wakati wowote ule, sio? Ukilinganisha na performance yake. Of course tumeathirika kiasi fulani kwa sababu hata mechi ambayo tumequalify AFCON ulikuwa unamuona ile performance yake na inaongezeka siku baada ya siku. Lakini kama team tunatakiwa tuwe tuna plan B au tunajitayarisha kwa chochote ambacho kitatokezea. Hata kuna time Nova alikuwa hapatikani, vitu kama hivyo vinatokezea kwenye mpira, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri kuna affected, lakini mimi nafikiri ni opportunity kwa wachezaji wengine, sio, ambao watapata nafasi kuweza kuitumia vizuri hii nafasi, na naamini tunao vijana ambao wana upcoming nzuri tu. Kwa hivyo alito kwangu mimi naona kawaida sana, sio, iko 50-50. Kuna affected ambayo tumepata, lakini pia tuna benefit ambayo tutapata kwa baadhi ya wachezaji wengine. Mfano mzuri tulicheza Zambia, captain alikuwa hayupo na tuliweza kupata matokeo. Haikuwa rahisi, eh? Na hii tunaenda kufanya kitu ambacho kama ambayo kilifanyika Zambia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Ufuatilie mpira inaonekana wachezaji wako wajue. Samatta yuko injured na ana wiki 2 mpaka 3 kurecover. Kwa hivyo aliumia mazoezini. Baada ya kupata taarifa je tulishock, lakini baadaye tulijiridhisha na shortly tutamkosa sababu ya injury, alipata majeraha mazoezini. Yaani iko hivyo. Nafikiri tuna focus tangu mwanzo tulifocus kwamba tunataka kushiriki ya mashindano this time. Nafikiri tumeweza kumanage tangu mwanzo, mbali ya kwamba timu zilikuwa zipo nafikiri kabla hizi hazijatoka, sio? Kwa hivyo tunaenda na atmosphere ile ile, sio? Doesn't matter kama timu zimetoka. Of course nafikiri kulikuwa kuna benefit kidogo kwa baadhi ya timu kutoka, lakini mimi naamini tuna focus kuhakikisha kwamba nia yetu ni kuhakikisha tunapata nafasi ya kwenda kushiriki ya mashindano ya World Cup. Kwa hivyo tumepata nafasi, timu zimetoka na well and good, lakini nafikiri tuna mission Tunataka kutimiza hii